Ah, nachukua kule bwana.
Ah, ngoja niende mbele hapo.
Oya Cheupe.
Bei.
Bwana umesahau pilipili bwana hapa.
Pilipili.
Pilipili tu.
Letee pilipili.
Usijali swaiba yangu nakuletea.
Pilipili.
Au sije maji ya kunywa. Ah, maji ya kunywa hapo hapa hapa.
Maji ya kunywa yako hapo.
Yapo.
Tuongeze glasi moja hapa.
Tuongeze glasi moja.
Haya, pilipili hiyo hapo, glasi hiyo hapo na maji hapo. Vipi chakula?
Chakula kizuri tu.
Pilipili.
Wali wa nazi huo.
Wali mzuri.
Wali wa nazi, wali wa Kitanga iliko mdarasini.
Ah, mimi mwenyewe nakukubali wewe.
Na mimi nakukubali yani.
Wewe mtoto wa Kitanga.
Nakukubali tu.
Ni mtoto wa Kitanga.
Nakukubali vibaya vibaya. Mama anajua kupika.
Wali wa nazi huo.
Mama anajua kupika kweli mama.
Ah, nakukubali wewe.
Nakukubali mama mtoto.
Huo wali wa nazi.
Mama na mimi siendi popote, mimi nakuja hapa.
Sio kula wali wa nazi wewe.
Mama mdogo nakukubali. Mwenzangu anakugombania.
Kula bwana mteja wangu. Yaani usipokuja wewe mimi sina hata amani. Usipokuja wewe kula wali wangu, naona kama siku haijaenda vizuri.
Usijali wewe.
Ah, waite na wewe
Sawa sawa.
Niambie.
bwana.
Cheupe.
Niambie.
Kipo, kipo.
Kama kawaida kipo, cha mtume kipo eh.
Au sio?
Karibu. Tena leo kwa wali nazi.
Na ubao sio nchi hii. Ala.
Basi leo nitakuongezea kipimo.
Au sio?
Ehe.
Cheupe.
Niambie.
Ah, nipatie kitu kinaitwa mshikamano. Ah, wali mshikamano.
Tena upo wali wa nazi leo.
Au sio?
Leo wali wa nazi, wali umenyoka.
Ala. Cheupe mimi nakuaminia. Ndio maana miguu yangu sipeleki sehemu yote zaidi ya kwako hapa.
Sasa hapo useme hujashiba sasa. Nimekujazia. Shindo mwenyewe halagela nazi hilo.
Ah, mama ninapenda mimi.
Nasemaje? Sije kakabwa bure ukasema tuje kujali. Mteja hapa kwetu ni mfalme, sio mjinga.
Ya baridi ya baridi hayo.
Maji ya baridi haya bwana wewe. Kama usishibe. Unaona wali wangu ulivyonyoka eh?
Wali mtamu.
Mchele wa Mbeya huo.
Unajua sisi Wapogolo huwa hatumiagi vijiko.
Mchele wa Mbeya huo.
Ili ni ufinye vizuri.
Basi sawa, mimi nikuache endelee. Endelea na shughuli zangu hapa.
Wewe niache.
Mama waiti tuko pamoja, wali mtamu.
Swaiba.
Oh, waite vipi?
Wali wa leo unauonaje lakini?
Waiti vipi?
Ah, wanakwambia haya mambo ya Kitanga haya.
Ah, wali mtamu kweli waiti yani. Unajua kukaanga.
Mtatufanya sisi tuhame.
Wali nazi.
Yaani unajua kukaanga kabisa.
Haiwezekani. Mama mpishi.
Kuna nini?
Cheupe njoo. Nini?
Kwani nini?
Bana, kuna nini kwani huko?
Kuna nini? Kuna nini huko?
Ha?
Nini hiyo?
Eh?
Cheupe nini?
Subiria mtu.
Unanipoza, unanipoza.
Twende kwanza.
Kwani kuna nini?
Kuna nini?
Ha?
Kuna sijui kuna nini?
Itakuwa wanajuana huko.
Naona wanajuana.
Watakuwa wanajuana.
Wanajuana wenyewe.
Subiri kwanza tuongee. Utaniharibia biashara.
Ah, hujui kwamba hii ni hatari kwa afya na ni kosa la jinai?
Basi babangu, tuyaongee kwa sababu kuna sijui utaniharibia biashara yangu. Najua hili ni makosa yangu.
Sio kirahisi.
Najua ni makosa yangu.
Sio kirahisi rahisi hivi.
Basi babangu, tuongee. Kwani unatakaje? Ndio ishatokea sasa.
Hapo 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 penyewe, hapo penyewe hapo. Hapo kama uongei kwa herufi ambayo inaeleweka, mimi nakuharibia.
Usiniharibie biashara.
Okay, sawa, una shilingi ngapi?
Biashara yenyewe ngumu.
Una shilingi ngapi?
Mimi toka asubuhi hapa hivi nimeuza 2000 tu.
Mimi hauko serious.
Toka asubuhi sijauza biashara.
Ah, nakuharibia, nakuharibia.
Wewe ndio mteja wangu wa kwanza. Hapana, subiri kwanza. Sasa uko na ngapi? Unataka kunifukuzia wateja wangu?
Sikia. Naongea kauli ya mwisho. Nige miwili. Msimbazi mbili basi.
20.
Eh, basi.
Hata mtaji wenyewe ifike 20,000.
Wewe.
Mama, nikiambia serikali wewe unaweza isegelea.
Sasa 20,000 mimi baba sina.
Kwa
Mtajua nini hapo fika 20,000? Eh?
hiyo unataka mimi nikusaidieje?
Mimi ni 2,000 tu.
Wewe ngoja.
Wapi sasa unaenda? Unataka kuniharibia biashara?
Uko serious?
Niko serious sasa ndio uniharibia biashara.
Okay.
Mimi 20,000 sina.
Msimbazi miwili. Hauna eh? Ah, mimi na.
Subiri.
Ah.
Naomba chukue 2,000. Wewe ndio mteja wangu wa kwanza.
2000 mimi. Wewe uko serious?
Mimi hapa nina 10,000 tu, labda nikupe hiyo hiyo.
10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. Hapa kidogo, kidogo naweza kukusaidia. Na una bahati.
Sijauza mwenzako ndo hii yani.
Fanya hapa.
Huwezi kunirudishia 2,000 hapo.
Nani kuambia habari? Usirudie tena, usirudie tena.
Sawa.
Utakupoteza. Leo nimekutetea. Nikienda ninakuwa tena hapo kusegelea.
Mwenzako sijauza hata sahani moja. Wangu sijui mkosi gani tena huyu. Sasa umeenda katoka wapi? Mchele ni uchambua vizuri tu. Si mkosi una nuksi.
Kadebe. Yupo swaiba wangu. Kadebe. Yeah. Kadebe.
Nam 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 mzee wangu.
Kumbe upo. Okay. Yeah. Haki ya Mungu kweli ukubwa jalala. Haki ya Mungu bwana Kadebe.
Ah. Karibu mzee wangu.
Eh bwana sawa. Asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam.
Ndio zama siku ndugu yangu.
Ah, salama.
Eh bwana, tusipoteze muda ndugu yangu. Wewe ni swaiba wangu.
Ndio.
Nimeona nije swaiba wangu unifae.
Ah.
Au sio bwana?
Ah, wewe sina shida.
Shida yangu swaiba wangu bwana Kadebe, unisaidie Msimbazi huyo mmoja tu shilingi 10,000, hata kwa riba mimi nitalipa.
Ah. Mzee Kingwendu, kwa kweli wewe sio wa kukusaidia. Wewe mimi nakupatia tu pesa bure.
Umeona eh?
Wewe ndugu yangu, nikwambie tu kwamba mimi hapa nilipo ni kwa hali mbaya, choka mbaya mzee wangu.
Ndio. Mama yangu kwa mimi nitakula leo, si nitalala na njaa leo haki ya Mungu, nitashinda na njaa, nitalala na njaa haki ya Mungu. Nisaidie baba, 10,000 nitakupata kwa riba mimi nitalipa.
Wewe shida yako kula tu mzee. Kula tu.
Basi.
Sasa hilo limeisha. Ila tu naomba usinitaje. Sasa naomba unisikie. Nakupa plani. Ila ukikamatwa naomba usinitaje.
Funke. Hiyo tena bibi. Kushika mtoto tena au kitu gani? Lakini samba, ukikamata mimi sikutaji yako, wala sikutaji. Mtu ananipa plani ya maisha tena nikutaje tena? Ye, ila bebe nango.
Nimetumia plan B.
Ye.
Ndio maana mwenzako nimekula.
Hey,
Sasa ngoja nikunong'oneze kwa siri. Unaona? Kwa hiyo napenda pale.
Bwana. Bwana mmoja tu. Bwana wewe kweli ni hatari. Okay. Mimi niko makini. Okay.
Na mimi umenielewa.
Bwana kweli na comprendre. Yeah. Uko vizuri. Basi poa mwanangu. Basi nipe hizo zana, nipe hizo zana sasa.
Nisubiri hapo hapo.
Nipe zana za vitendea kazi.
Nazo za kutosha.
Nipe vitendea kazi.
Usijali. Umepata.
Kanipe vitendea kazi.
Wewe mzee wangu bwana.
Haki wewe dogo uko vizuri. Yaani Kadebe uko vizuri. Bwana haipata wapi plani B huyu? Kwani uko vizuri kweli? Nipe vitendea kazi mwanangu, vitendea kazi. Plani B yake iko vizuri. Ila kwa plani hiyo nitakuwa nakula kila siku bila kulipa. Ila kwa kweli. Jamaa jasiri. Dogo jasiri. Inabidi okay.
Kama nilivyokuambia, kuwa makini.
Yuko.
Kama nilivyokuambia, kuwa basi.
Bwana. Makini. Okay, haina shida.
Kuwa basi.
Makini. Dogo.
Naenda kupumzika.
Nikifanikiwa nitakuja kukupa pongezi. Ila kwa kweli, yaani nikifanikiwa nakuja kukupa kongole.
Nakutakia mafanikio.
Mema.
Basi.
Bwana dogo una plani kweli yake hii plani B. Uko vizuri. Mwanangu na anasema nikikamatwa naenda kuuzia Segerea. Anyway, kwani Segerea zimejengwa kwa ajili ya wanaume? Imejengwa kwa ajili ya watukutu kama si. Ila kwa kweli ye. Bwana poa mwana wane. Nakuaminia Kadebe. Plani yako nimeikubali mwana wane. Uko vizuri. Bwana poa mwanangu Kadebe, nakuaminia mwanangu Kadebe, plani yako nimeiamini. Ye, uko vizuri. Ila kwa kweli. Mama muuza. Mama muuza. Kila Kipo.
Ipo kama kawaida yangu.
Una chakula gani?
Wali wa nazi kwa nyama.
Hapo kwenye wali wa nazi na nyama hapo ndo penyewe sasa. Sina kwa kweli. Niweke basi wali wa nazi na nyama sawa?
Haya.
Fasta fasta, sina muda kupoteza.
Sawa.
Hapo ndo penyewe sasa, wali wa nazi na nyama. Nipe wali wa nazi na nyama. Fanya fasta fasta, na shughuli zetu za kufanya.
Sawa, nakuletea.
Lakini snukia. Kazi nayo sekelea ita nayo sekelea. No mamangu. Fanya fasta fasta. Ukosi kama nina hela kweli.
Wali wa nazi.
Wa nazi.
Wali wa nazi.
Ila baby nangu.
Umeona wali ulivyonyooka?
Mama amenyooka sana.
Wali wa Mbeya. Maji ya kunywa hapo. Nakionaje lakini?
Naona nakiona kimetulia.
Mimi napika wali wa Kitanga, shughuli wali wa Kitanga eh?
Ni wai wapi? Na ndo mara ya kwanza wewe mtoto wa Kitanga eh?
Ndio huo sasa. Ndio, unaonaje wanja huo?
Mtoto wa Kitanga nama. Au ndo wali wa Kitanga kweli?
Haya, maji haya hapo, endelea kula. Kama hujashiba utaniambia nikuongezee.
Okay. Haina shida.
Hapa kula kujigaragaza.
Haina shida.
Haya, mimi ngoja nioshe vyombo.
Haina noma.
Haya.
Ye, ila kwa kweli.
Akija hapo mtu mwambie anakuja sasa hivi.
Sina hata mia. Eti likibumbuluka. Kazi nayo. Nile kanyama kwanza sija katokea mlevi hapa kashika. Hapa hakuna nini ona mama mwenyewe iko busy na anaosha vyombo. Muone je vitu vyangu. Niombe Mungu. Niombe Mungu.
Yesu!
Bonge la mende.
Jesus is Lord.
Bonge la mende. Sasa hapa kazi anayo hapa nana. Bonge la mende. Mweka pembeni kama nimemtoa vile mweka pembeni kama nimemtoa vile. Mama yangu, mama yangu, mtume roho yangu. Mama namuuza, mama namuuza.
Hey!
Jamani, jamani, mambo gani tunafanyana? Tunalishana nyamafu.
Kuna nini tena?
Hebu njoo, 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 samahani nitakuharibia biashara muda si mrefu. Njoo, njoo, njoo. Mama yangu. Haya nini nini hiyo?
Jamani.
Haya nini umeniwekea nini?
Ha.
Bonge la mende, what is this?
Ha.
Haya nini?
Mimi sikujua.
We, ukujua utajua.
Basi samahani babangu.
Msio samahani, ngoja ngoja. Chukua baba wako twende polisi.
Samahani. Sasa polisi ukafuata nini tena?
Usinilikuta mende, zimenikuta mende. Bonge la mende.
Mimi sikujua kama kuna mende humu. Eh? Basi usitoe hela basi.
We. Usitoe hela hiyo vipi? Umenilisha nyamavu.
Mimi sikujua kama kuna kitu kama hichi.
Unabidi ngoja, inabidi unipe hela nikaangalia afya yangu. Maana nimeathirika, nimekula mende. Nikupeleka wizara ya afya, nasema unanilisha mende, unanilisha nyamavu.
Sasa baba za afya tunafuata nini? Mimi toka asubuhi nimeuza buku tu hapa. Wewe ndio mteja wa pili.
Unipe buku.
Sasa
Wewe, mwenzangu kaja na mende mdogo tu na umempa shilingi 10,000. Mimi nimekuja na bonge la mende unipe buku.
unasemaje? Kwa hiyo mende umekuja naye?
Nimekuja na hivi hivi.
Huyu mende ulokuja kumkuta kwa sani umekuja naye wewe.
Yeah.
Na yule bwana mdogo wa jana unaomsemea hapa pia kumbe naye nani alikuja naye. Kumbe ndio michezo yenu eh. Sasa mimi nakupeleka polisi leo.
Unipeleke polisi vipi?
Nakupeleka polisi. Twende polisi, sikubali.
Sasa mimi nina familia, ukinipeleka polisi mimi nina familia.
Hiyo familia yako mimi inanihusu nini?